Karibu sana Mheshimiwa Rais. Shikamoo mama. Wa hapa salama mama. Kwa jina naitwa Edward Yaule, ni mkurugenzi wa chapa na uchapishaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Ndio mimi mama. Karibu sana mama. Baraza la Mitihani toka kuanzishwa kwake mwaka 1973 kwa kipindi cha miaka 10 toka 1973 mpaka 1983 ofisi zake zilikuwa katika majengo ya Wizara ya Elimu kule Magogoni. Lakini shughuli za uchapaji wa mitihani zilikuwa zinafanyika kwenye kitengo cha uchapaji cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo wakati wa uchapaji wa mitihani maafisa walikuwa wanalazimika kusafiri, kutembea kwa mguu na wakati mwingine kwa baiskeli kutoka Magogoni mpaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini katika kipindi chochote serikali ilikuwa inaangalia utaratibu wa kukijengea kiwanda Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hivyo baada ya miaka 10 mwaka 1983 ndio kiwanda hiki kikajengwa na Mheshimiwa Rais. Mashine ya kwanza kabisa kununuliwa mwaka 1983 na kuanza kufanya kazi ni hii hapa mheshimiwa. Kwa hivi mpaka mwaka huu imetimiza umri wa miaka 40. Na cha kufurahisha bado kinafanya kazi ijapokuwa kwa teknolojia ya zamani sana, lakini kwa lengo la makumbusho na historia tunaona basi tuendelee kuwepo kunini. Sasa kutokana na ongezeko la watahiniwa mwaka kwa mwaka, serikali ikaongeza mashine ya pili mwaka 1993 ndio hii hapa ya. Na baada ya kuongezeka tena mwaka 2002 ikaongezeka mashine nyingine hii ambayo kidogo ilionekana kwamba ipo advanced. Advanced kwa sababu spidi yake kidogo ilikuwa kubwa na output ilikuwa kidogo kubwa. Kwa lisali moja ina uwezo wa kuproduce nakala 11,000 wakati hii ina uwezo wa kuproduce nakala 5,000 kwa lisali moja na hii 8,000. Kwa hivi ndio maana tukaona kwamba kidogo hii hapa ni advanced. Karibu. Bado inafanya kazi mheshimiwa, bado inafanya kazi. Baada ya ongezeko kuongezeka la watahiniwa wengi, serikali ikatununulia mashine nyingine ambayo ni ya kisasa zaidi na hata utumiaji wa uchapaji ilikuwa tofauti na zile. Zile pale zinatumia sheet. Lakini mwaka 2007 sasa serikali ikatununulia mashine ambayo kidogo advanced ni hii hapa. Kwa hivyo system yake inaanzia kule mpaka kule mwisho. Na uchapaji wake inatumia karatasi za rola badala ya sheet. Na ina uwezo wa kuchapa, kukunja, kutia gundi, kukata karatasi na kuhesabu kupata kule final product. Karibu. Sasa baada ya kuchapa kule kwa kutumia sheet, zile sheet sasa zinakuja hapa kupata ile final product. Hii sasa mashine ya kukunja. Zikitoka kwenye sheet zinakunjwa. Kwa hivi ukichapa kwenye sheet mlolongo wake mrefu kidogo tofauti na ukichapa kwenye hii mashine kubwa. Mheshimiwa Rais, huu ulitununulia mashine hii hapa. Tumeanza kuitumia mwezi wa 3 mwaka wa 2023. Ni mashine ya kukata karatasi. Kama nilivyosema zile sheet ndio hizi hapa. Kwa hivi kabla hazijaenda kukunjwa zinakatwa hapa alafu ndio zinapelekwa kule. Karibu Mheshimiwa Rais, hili hapa ni eneo la ufungaji wa mitihani. Serikali ilitupatia mashine mbili, moja mwaka 2017 ya kule ile na mwaka 2018 ikatununulia tena mashine hii. Sasa utaratibu wa zamani ilikuwa ufungaji unakuwa kwa mkono, unahesabu. It was a bit tedious na ilikuwa inachukua muda mrefu sana na wakati mwingine kuparalyze shughuli zingine zote za baraza. Lakini 2017 na 18 serikali ikatupatia mashine inarahisisha. Manake kwa ongezeko la mamilioni ya watoto wetu nafikiri tungetumia hata sijui miezi mingapi kufunga. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na upande huu Mheshimiwa Rais, ni mashine tena ya sheet fed. Lakini hii hapa ni multi purpose, inachapa mtihani, inachapa vyeti vya watahiniwa wetu mitihani ya kitaifa, Na vile vile tunachapa vyeti vya watahiniwa wa elimu ya juu na taasisi za kati kama unavyoona kidogo. Hizi hapa ndo taasisi mbalimbali zinazopata huduma ya uchapaji wa vyeti, na kwa kweli tunajivunia wanalipa wanalipa.
Wanalipa.
Tunajivunia kwa sababu tunawachapia na vijana wanapewa vyeti vyao siku ya graduation, tofauti na siku za nyuma nakuta inapita mwaka mzima. Yeah. Kwa hivyo kuna taasisi zilizokuwa chini ya wizara yetu ya elimu, lakini na taasisi za wizara zingine.
Wakilipa fedha ile wanakulipeni, mnaingiza kwenye mapato ya taasisi, inakwenda hazina, hambaki nayo,
Ndiyo. Ndiyo, mapato ya ndani ni mapato ya ndani, lakini inakwenda moja kwa moja.
yanakwenda hazina.
Ndiyo, inaenda moja kwa moja hazina. Ndiyo.
Na mnakusanya kiasi gani kwa mwaka?
Kwa mwaka karibu kwa huduma zote za uchapaji mitihani, vyeti, kwa sababu taasisi zingine tunachapia hata mitihani, tunachapia hata booklet zetu za kujibia, ni kwa makadirio ni kama bilioni 3 na kitu hivi.
Ndio.
Nani. Alafu huku Mheshimiwa Rais, samahani, hii mashine naomba nitolee maelezo hapa.
Hapa hapa.
Hapo hapa. Hii mashine umetununulia mwaka huu kutokana na watoto wetu elimu bure, kwa hivyo expansion kubwa, lakini ukaliona hilo ukatupatia hii mashine. Nayo ina uwezo wa kuchapa, kukunja, kutia gundi, kuhesabu.
Ni ya kisasa kabisa.
Ni ya kisasa kabisa.
Mbona ina kelele?
Ni mtambo mkubwa, anafanya kazi nyingi sana kabisa.
Maana ingekuwa ya kisasa ingetakiwa kimya kimya hivi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kabisa. Yeah. Lakini kwa spidi na output inayotoka pale ni kubwa kulinganisha mashine mengine. Yeah. Unakuta kwa lisali moja ina uwezo wa kuchapa nakala za watahiniwa 35,000.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo kwa masaa 10, mkifanya kazi masaa 10 mna uhakika kupata 350,000. Na mkifanya kazi usiku na mchana mna 700,000. Kwa hivyo ndio maana tunakabiliana na ongezeko kubwa la nini.
Kwa hiyo kwa vitendea kazi
Wanataka walete huduma tuwachapie.
na lile lina gharama gani?
Lile lina gharama karibu bilioni 6.
Bilioni 6.
Bilioni 6. 6.
Hayo ni mapato yenu ya miezi miwili,
Ya miaka miwili.
miaka miwili. Haya, sawa.
Basi kwa ridhaa yako mama, kwa vile mechi ya mazingira, naomba kwa nusu dakika tu walau ukaone tu ule mchakato nini, alafu
Wanasema wanisiende kelele nyingi, na mimi na flu.
Okay. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kututembelea. Nakushukuru sana mama. Karibu sana. Asante sana.